Katika kaunti ya Baringo kwenda kuangalia hali ilivyo na kuhakikisha kuwa watahiniwa wanaoanza mtihani wa kitaifa wapo salama salmini. Aidha, mkutano wa asasi za usalama wa kamishna Bonde la Ufa Abdi Hassan ulifanyika hii leo huku uchunguzi ukianza kuhusu ni nini kiini cha mashambulizi hayo. Sheila Chelangat ana taarifa hii kwa kina.
Maeneo haya ya Kapindasum na Kiserian yamegonga vichwa vya habari wiki hii kufuatia mashambulizi ya majangili eneo hili. Utovu huu wa usalama ukizua maswali mengi kuhusu usalama wa watahiniwa wanaotarajiwa kuanza mitihani yao siku ya Jumatatu wiki ijayo.
Vile tunataka kuhakikishia watahiniwa waendelee kujitahidi na kuja kufanya mitihani bila wasiwasi na bila uoga, kwa sababu matayarisho ikiwemo usalama wao umekamilika.
Huku wengi wakiendelea kujawa na maswali kuhusu ni nini kiini cha mashambulizi haya, Kamishna Abdi Hassan ametaja kuwa uchunguzi umeanza kubaini ikiwa mashambulizi haya yamechochewa kisiasa.
Uchunguzi kamili unaendelea kufanywa. Tumepata nakala kadhaa, video zao, ili tuweze kuendelea kuchunguza kuona kama walipita ile mstari ambayo tunaita red line. Na iwapo wamepita hiyo mstari ya red line, basi watakuwa na majibu ya kujibu.
Katika muda wa wiki moja, eneo hili limeshuhudia mashambulizi matatu yakipelekea maafisa wengine wa kijeshi kupelekwa humo.
So it is just a matter of time we'll be able to explain to the public this relationship, whether there is any correlation between the aircrafts that are seen flying and at the same time there is banditry activity on the ground.
Ila kufikia sasa idadi ya majangili hao ambao wamesababisha madhila haya bado haijulikani. Sheila Chelangat, Runinga ya TV47.